Mtazamaji wangu, habari ya wakati huu tena, ikiwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, basi ninakuomba hakikisha una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo nakuwa nakuletea kupitia media hii. Siku ya leo tunaenda kumwangalia mtoto wa Tanasha huyu. Hatimaye mwanawe Diamond na Tanasha ameanza shule. Karo ni zaidi ya milioni 40. Msikilizaji, huyu ni mtoto ambaye ameanza nasari, mtoto mdogo kabisa huyu, anakwambia karo yake ni zaidi ya milioni 40 kwa mjibu wa blog moja kutoka nchini humo ambaye ilidai kwamba shule hiyo ipo katika maeneo ya karibu na ofisi zao. Msikilizaji, Nasibu Junior mwana Diamond na Tanasha Donna katika kutoka Kenya pale, hatimaye ameanza safari yake ya kusoma nchini Tanzania. Mtoto huyo ambaye anatajwa kuwa ndiye pendwa, mtoto pendwa zaidi kati ya watoto wanne wa Diamond Platnumz. Kwa muda sasa amekuwa akionekana na bibi yake Mama Dangote nchini Tanzania, na imefichuliwa kwamba hatimaye wameamua kumanzisha elimu yake ya msingi nchini humo. Msikilizaji, katika video ambayo Mama Dangote alipatikana kwenye ukurasa wake wa Instagram, Nasibu Junior alionekana amevalia sare za shule katika baraza la shule ya kifahari huku akiwa anadeka. Msikilizaji, huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz, Nasibu Junior. Huyu mtoto wa Nasibu Junior ameonekana akideka akiwa na bibi yake. Mama Dangote aliandika kwamba Diamond Platnumz ndiye alirauka alfajiri na mapema kabisa kumpeleka mwanawe shule, akiaonesha furaha kwamba mrithi wa mwanawe naye ameanza safari ya kuyabukua mabuku. Huyo ni mtoto wa Diamond Platnumz akianza masomo yake, ameanza masomo yake. Mtoto mdogo huyu anasoma shule ya zaidi ya milioni 40. Kwa kweli Tom kaka amekuwa hatimaye Nasibu huyu kichwa Diamond Platnumz kabisa, Diamond Simba huyu dude anaamka asubuhi kumpeleka mtoto Nasibu Junior shule, anampeleka mtoto wake shule. Msikilizaji, huu ni upendo wa kweli kabisa kwa mzazi huyu ambaye tayari ameanza kumpeleka mtoto wake yeye mwenyewe shule. Aliandika Mama Dangote kwa mujibu wa blog moja katika nchini mwake humo, ambaye ilidai kwamba shule hiyo ipo katika maeneo ya karibu na ofisi zao. Walifichua kwamba karo ya kumuingiza mtoto huyo katika shule hiyo, Nasibu Junior si chini ya shilingi milioni 40 za Kitanzania. Kwa hiyo waliweza kufuatilia sana sana hawa wanahabari hawa, msikilizaji, kwamba mtoto huyu anasoma shule Ya zaidi ya milioni 40, lakini si tatizo kwa msanii huyu Diamond Platnumz kwa sababu pesa ako nazo sana huyu. Kwa hiyo lazima hata watoto wake waweze kusoma shule nzuri sana, kwa maana hakuna tatizo yoyote. Mtoto lazima apate kitu kizuri kwa sababu baba ako na pesa nyingi sana. Kwa hiyo msikilizaji, wewe hauna shaka wala haina haja ya kutoa maoni mengi sana, kwa sababu hii kitu mtoto anapata kitu ile anapenda. Mtoto anapenda kusoma shule nzuri, baba anapenda mtoto apate kitu cha elimu nzuri sana. Kwa hiyo mimi tu ninakusihi tuendelee kupambana na kuwasaidia sana watoto. Ukijua kwamba baba uko vizuri, ndio maana unakuta anaamka asubuhi na mapema, anampeleka yeye mwenyewe mtoto wake shule. Blog hiyo ilisema kwamba shule hiyo iko katika maeneo ya Mbezi Beach na kama si kuongoza kwa gharama ya juu ya karo, basi ni miongoni mwa shule zenye gharama ya thamani iliyotukuka. Msikilizaji, kwa hiyo ni shule ambayo iko na gharama kubwa, lakini ni shule nzuri sana ambayo baba huyu ameweza kumpeleka mtoto wake. Lakini tunafikiri kwamba inawezekana tu kwamba watu wameweza kuweka au kuongeza maneno hapo, kwa sababu shule ya milioni 40, msikilizaji, aisee, ni hatari kweli kweli. Sijajua kwamba huyu mwandishi naye aliweza kunukuu vizuri, lakini inawezekana kwamba alifanya kitu fulani hapo, lakini tunakutakia tu wakati mwema msikilizaji, endelea kuwa nasi, endelea kusalia nasi hapo hapo, kwa maana mambo ambayo tutaendelea kukuletea ni mambo ambayo yatakuwa ni mazuri kabisa. Diamond Platnumz ni msanii ambayo bado anaendelea kupambana na akiendelea kuwaweka watoto wake sawa, lakini mtoto huyu bado uko na bibi yake na bibi anaendelea kumlea vizuri kabisa mtoto akimpeleka shule kwa sababu ni ameanza safari yake ya kimasomo, msikilizaji. Kwa hiyo mimi ninakusihi endelea kusalia pamoja na sisi ili uweze kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunakuletea kupitia media hii ya Gadau News, na hakikisha unatufuatilia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata taarifa ambazo tunakuwa tunakuletea kupitia media hii ya Gadau News. Basi mimi ninakutakia wakati mwema, endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata taarifa zetu muhimu sana sana. Basi mimi ninakutakia wakati mwema, endelea kusalia nasi. Bye bye.